Alright, welcome once again, ikiwa tunazidi tu kuangalia angalia tu masala mbalimbali ikiwemo tu masala ambayo kwamba nakusaidia wewe msikilizaji wangu kiajira, kujiajiri, kibiashara. Tulikuwa tunaangazia swala zima la small businesses. Kwanza, is it okay for a small business to get a loss?
It depends how big the loss is. Kwa hakika, because kuna loss nyingine unaweza kuchukua ukahimili, kuna loss nyingine inaweza kakuua kabisa. Kwa hivyo ndio maana nikasema you take a calculated risk. Chukua risk mpaka pale unapoweza. Beyond that usijaribu, na mara nyingine unaweza ukafanya tamaa kwa sababu biashara iko in stages. Kuna ile mwanzo unaanza starting stage ambao wewe you are a startup, unaanza ni mwanzo kabisa. Na kisha kuna kipindi cha pili ambacho ni kusustain. Hichi kipindi cha kusustain watu huwa hawafahamu kazi yake. Unataka utoke pale ambapo ulikuwa ukitambaa, basi uwe unakimbia. Kwa hivyo hapa katikati lazima uwe unaanza kutembea mwanzo kwa muda, ushikane vizuri, kisha sasa unaweza kutoka mbio. Mfano mzuri ni butterfly. Kipepeo ikiwa anajichepuza hivi huwa anatoka polepole pole. Katika ile kutoka polepole ile mabawa yake yanapata nguvu. Ukimsaidia wewe, ukimvuta, yale mabawa yatakosa nguvu, hataweza kuruka tena. Lakini akijitoa mwenyewe polepole polepole polepole, ndio yale mabawa yanapata nguvu, kisha anaweza kuruka kutoka pale. Kwa hivyo biashara yako wewe ni kama vile kuna kiwango ambacho itakuwa ni lazima uelewe ile biashara na uone kuwa mnaweza kuisustain kwa kiwango kile kilichoko. Kisha sasa ndio mtafute kukua, growth. Usianze kukimbilia growth kabla huja sustain biashara yako ndogo. Mwanzo isustain, ishike hapa katikati, iwe ina mipangilio, hesabu zenda sawa, watu wako wanajua wafanye nini. Hamuamki mka realize leo hatuna viazi leo. Kila kitu kiko kina system, kinakwenda kwa mipangilio. Ukishakuwa na ile mipango sasa you can talk about growth. Ikiwa huna mipango, usikimbilie growth.
Katika hapo swala la mipangilio, kila mtu anataka labda anapoanzisha small businesses aone kwamba biashara yangu inaendelea, kwa hiyo I don't want hizi unnecessary risk. Utaona kwa ile mipangilio na kuhakikisha kwamba ana ule utaratibu, unaona anaandika mwingine pale. Biashara yake ni ndogo, maybe bado anaanza, lakini ameanza kuandika mwingine, maybe ameandika mtu fulani in charge of records, ameandika mwingine in charge of finance, ameandika mwingine in charge of what, ili kuhakikisha kwamba kuna ule mpangilio. Now this quick hiring iko na athari gani hasa kwa small businesses?
Kwa biashara ndogo ndogo kumfunza mtu kitu inakuwa ngumu kwa sababu we mwenyewe ukijui sawasawa, alafu unataka kumfunza mtu ambaye ameanza kuja. Kwa hivyo yale mafunzo huwa hayapokelewi kisawasawa. Alafu biashara ndogo kazi ni kidogo. Kwa hivyo akija yule hana kazi, ukileta mtu ana kazi kwa muda, lakini mara nyingi hana kazi. Yeye kwa vile hana kazi mara nyingi anachukulia ile ndo kazi yake. Kwa hivyo siku kazi zikiongezeka, anachanganyikiwa, anafanya makosa na hajui afanye nini. Na kitu chengine ni kuwa watu unaotafuta wewe mara nyingi huwa ni watu ambao hawana ujuzi na pengine ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, umemchukua umemweka pale, lakini yeye hana ujuzi na wewe huwezi kumtishia kwa sababu huwezi kumfuta kwa sababu mahusiano sasa. Kwa hivyo inakufunga wewe, biashara yako haiwezi kuendelea kwa sababu umechukua watu ambao hawafai na huwezi kuwaondoa. Na kwa watu ambao waliweza kutatua shida ile, basi utakuta walikosana na watu ndo wakaondoka kwenye shida ile. Kwa hivyo huwa wanakuweka mahali pagumu wewe kama mfanyibiashara. Ukiwa wataka kuondoka hapa, basi ni lazima watu wakose kazi ndio uondoke.
Sasa okay, tushafanya tumegundua kwamba kuna shida fulani, tulikimbilia kule kuhire some people pale ndani yake, na baada ya kuhire maybe tukateteleka, ili biashara ikashuka chini kidogo.
Ndio.
Sasa kujienua tunaanza vipi?
Kujienua kwa hakika, usingoje kuanguka ukajienua.
Ikiwa unaweza kuwa na advisors wazuri katika biashara, si lazima uwe na bodi ambayo ni bodi ya kikweli, lakini kuna washauri wa biashara ama kuna wajuzi fulani wa biashara ile, basi kuwa na regular sessions na wao wakujuze kitu gani unaweza kufanya, kwa sababu hizi shida nyingi unaweza kuziepuka iwapo utasikiza advisors zile advice zao. Ikiwa hutosikiza, then yatakufika yale yatakayokufika. Lakini ukifika sehemu hiyo, ukiwa unataka kujitoa kwenye sehemu hiyo, basi ni kutafuta either a consultant ambaye atakusaidia ama utafute an advisor ambaye atakuelekeza njia ya sawa.
Okay, sasa in a situation whereby wenyewe wanakuambia yashamwagika na yule mtu ambaye anakuambia majuto ni mjukuu, lishamtokea biashara yake, amefungua biashara yake ndogo, imeporomoka, imeanguka kabisa, ni kama anaanza mwanzo tena, afe moyo tena huyu ama inakuwaje?
Wajua, yategemea kila mmoja ana ustahimilivu wa kiasi chake. Lakini kitu ambacho nataka kuwajulisha watu wajue ni kuwa mara nyingine katika mafunzo kuna mafunzo unaweza kupata kwa kufundishwa na kuna mafunzo mengine huwezi kufundishwa wewe kitu ukaelewa, ni mpaka yakupate. Yakishakupata sasa ushajua, ni funzo kubwa sana na halitakutoka tena kwenye akili. Utajua hapa nilifanya makosa fulani, utakuwa wa avoid makosa kama yale. Kwa hivyo unaweza ikawa biashara yako utakayoendelea nayo tena baadaye itakuwa mzuri na itakuwa kubwa zaidi. Zile za mwanzo ni lazima kuwe na changamoto. Zile changamoto ni lazima, kisha sasa kwenda mbele unarekebisha yale makosa yako.
Okay. Na kupitia ile kamera pale, nataka tu ugive a summary kwa ule msikilizaji ambaye yukufuata pale nje kidogo, more about business and more about job opportunity. Summary up hiyo tuweze kupata at least wenyewe nakwambia waweze kupata ule mwangaza, asije akabaki patupu.
Kwa hakika mambo yote ni ujuzi na mambo yote ni kujua kitu gani hujui. Katika kutafuta kazi, tafuta mtu ambaye ana ujuzi wa kutafuta kazi, ana ujuzi wa kuandika CV, ana ujuzi wa kuandika cover letter, akuelekeze. Na vile vile katika biashara, tafuta wenye ujuzi wa biashara ile. Na usichoke kuendelea kutafuta namna ya kufanya mambo tofauti. Ubunifu katika jambo la kutafuta kazi, ubunifu katika biashara ni lazima. Ikiwa utaweza kuwa na ubunifu na biashara yako iweze kushika, basi chances za wewe kusucceed ni bora zaidi kuliko yule mtu ambaye amekaa tu anasubiri mambo yamfike kisha ndio aamue atafanya nini. Kwa hivyo be proactive and look for knowledge ya lile jambo ambalo hujui na usisimame kutafuta ujuzi. Naam.
Asante sana kuweza kuungana na wewe Mr. Gharib, na nashukuru sana kwa ujumbe ama kwa message na elimu uliweza kutupatia hasa siku kama hii ya leo na hasa katika session nzima ambayo tumekuwa nayo.
Shukran sana.
Jazakallah khair. Okay, kwako msikilizaji tu sina la ziada la kuongea tu, ila umeweza kupata mengi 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 ambayo kwamba yanakuelimisha wewe in one way or the other. Kufikia hapo nafikia tamati, ila nakuacha na msemo mmoja: atafutaye hachoki na akichoka kesha pata. 95.0 IQRA FM itazidi kukuangazia. Kumbuka tu kutembelea YouTube account yetu, YouTube channel zetu @IQRAFM, pia all other social media zetu ambazo kwamba ziko hapo. Till next time, bye bye.